Tuelekee kaunti ya Trans Nzoia ambapo wanachama wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mikakati ya kumtimua katibu wa chama hicho kaunti hiyo kwa madai ya kumkosea heshima na kumdhalilisha kinara wa chama hicho ambaye pia ni spika wa bunge la taifa Moses Wetangula. Anaarifu Mike Muskoyo.
Uamuzi wa wanachama hao unafuatia matamshi ya katibu wa chama hicho Joseph Pepela ya kumkashifu Wetangula kwa madai ya kumshawishi Rais Ruto kumteua Debra Barasa Mlongo kuongoza Wizara ya Afya, matamshi ambayo sasa yamekemewa vikali na wanachama hao.
Na ninataka nichukue nafasi hii kuambia Mheshimiwa Pepela, tafadhali, respect is paramount. Ungelikuwa mtu wa mwisho kabisa kupiga our party leader mawe, kwa sababu party leader wewe amekusaidia, amesimama na wewe kwa kampeni zako kabisa kabisa mara kadhaa.
Sisi tunafanya kazi mzuri tangu achaguliwe ama tangu tupitise kura ama tupike kura, yeye hakukuweko mpaka saa hizi, na sisi tumeshikilia hapa chini. Kama ana maneno akuje kwa ofisi tuongee, pato ni wetu.
Wameelezea kukerwa kwao na katibu huyo ambaye wanasema amekeuka sheria na kanuni za chama chao, na sasa wanapendekeza achukuliwe hatua kali za kinidhamu na kamati ya nidhamu ya chama hicho.
Na sisi kama chama tuna nidhamu, tuko na katiba yetu, na ikiwa mtu ataenenda kinyume na hiyo katiba, huwa tunachukua hatua kama yenye tumechukua siku ya leo. Sasa watu wa media na watu wengine kule nje, msifikirie ya kwamba tuko na uadui na Mheshimiwa Pepela. Hapa tumekuja tu kufuata sheria ya chama, ya kwamba usipozingatia vile naenenda, basi pia sisi tunachukua hatua ya kukutoa ndani.
Hawa watatoa solution yao, walete national, alafu aende kwa discipline ya hapa, alafu akuje national, alafu tujue tunafanya nini. Vile wanasema mimi natoka national, lakini hawa wana maneno yenye anaongea. Sisi hatutaki Ford Kenya iko imara. Na Ford Kenya hakuna siku yenye Ford Kenya itakufa. Hata sasa hivi tunasema hivi, party leader wetu pata ako na party.
Miongoni mwa adhabu ambayo wanachama hao wamependekeza ni kutimuliwa kwa katibu huyo kutoka chama hicho, wakidai hajakuwa msaada kubwa na badala yake amechangia kudorora kwa umaarufu wa chama hicho kaunti hii.
Na tumetayari tumeongea kama viongozi na tumerecommend kwamba wale watatachwa tunaenda kuwatoa kwenye chama na tunaenda kuwatoa kwenye ofisi na hawatakuwa tena official wa chama cha Ford.
Siku ya leo tunamtoa kirasmi kama secretary wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia.
Yes.
Asipatikane anaongea jambo lolote la Ford Kenya katika forum yoyote kutoka leo. Hata attend mikutano ya party kutoka leo kwa niaba ya wana Trans Nzoia.
Wametumia fursa hiyo kuwataka vijana wa Gen Z kukubali mwito wa rais wa kusitisha maandamano na kukumbatia mazungumzo kwa manufaa ya ukuaji wa uchumi na amani ya taifa hili.
Na rais amesema ya kwamba tukuje pamoja tuongee. Ningependa kuomba vijana wote kwa niaba ya hii chama chetu ya kwamba tukubali mwito, tuache kuandamana, tuache kuharibu vitu, tuache kuharibu mali, na tukubali mwito ya kwamba hii Kenya ni yetu, na tukiharibu pia kesho tutaihitaji. Si ati leo ukienda kufunja kitu ya mtu, ukiharibu hii nchi, ati wewe utafurahia. Na ni lazima sasa tuelewe ya kwamba future yetu ni sisi wote tutaijenga pamoja.
Nikimalizia, Chelsea ni watoto wetu meza. Naomba si wazazi tuko na watoto nyumbani. Enda kaa na watoto. Kwa maana iko hatari mbele.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Hospital, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.